Huyu binti anaitwa Unume. Unume leo kipindi anapita hapa anamwona huyu kipofu anapewa pesa. Huyu binti Onume anagundua kumbe huyu kipofu ni tapeli. Huyu binti Onume akapata wazo, naye pia anaenda kumtafuta dada yake. Wanajifanya ni vipofu, wanaingia mtaani, wanaanza kuomba msaada ili wapate pesa. Kumbe huyu binti Onume pamoja na Anita hao wawili ni wezi, na hii leo wanamwibia huyu kidume, wananaswa. Oya, wanachokipata sio poa. Mchezo huu hapa utazame. Mambo vipi on the street, they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment pia kuhusiana na topic ya leo. Eti ulishawahi kuongea peke yako na ulikuwa unaongea nini? Dondosha comment yako na nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Na turudi kwenye filamu, na huu mzigo unaitwa Partners in Crime. Filamu inaanza inamuonesha huyu dada. Huyu dada anaitwa Anita. Anita mitikasi kwake haiendi mzee baba, mambo ni magumu kinoma, kila akijaribu kuchekecha moja haikai, mbili haikai. Lakini mara ghafla anashangaa hapa nyumbani huyu mdogo wake anaitwa Onume. Onume amesharudi kutokea shule, na huyu binti Onume anasema hawezi kurudi shule tena. Onume anataka kufanya biashara, huyu binti hataki shule tena. Huyu binti anamwambia dada yake Anita, kila siku wananiimbisha ABCD tu, hizo ABCD mimi sielewi mzee baba, mimi ninachotaka hela, unajua mimi ninachotaka ni mkwanja tu, macho yangu yanaona pesa tu. Oya, huyu binti anakwambia pua yake inanusa pesa tu, masikio yake yanasikia pesa tu. Huyu binti amevurugwa kinoma, anachotaka ni pesa, anachotaka ni wazo la biashara. Lakini dada yake Anita anamwambia huyu binti Onume aende shule, lakini Onume hataki shule tena, anachotaka ni wazo la biashara. Basi kweli majira ya usiku yakaingia, binti amelala usiku, lakini anachowaza huyu binti ni pesa tu mzee baba. Oya, sio poa, tuondoke baba. Majira ya asubuhi kuna pambazuka, Onume anapata msosi, lakini akili yake inawaza pesa tu. Anamwambia dada yake anahitaji mtaji, lakini dada Anita anamnyima. Onume akaona usimtanie, haya tuondoke mzee baba. Onume anajua kibubu cha Anita kiko wapi. Onume anakuja kwenye kibubu cha Anita, anachohitaji ni kuiba pesa, lakini mara ghafla huyu binti Onume anafumwa, na baada ya Onume kufumwa anamweleza dada, huyu binti anahitaji afungue biashara, na hii biashara ni ya kutembeza vipodozi. Anahitaji kwenda sokoni akatafute kemikali, na baada ya kupata kemikali aunde vipodozi, na baada ya kuunda vipodozi vitakuwa ni vipodozi vya ngozi. Huyu binti anaanza kuuza mtaani. Kumbuka huyu binti hajasoma mzee baba, elimu yake amekimbia chekechea. Basi kweli huyu binti mzee, baada ya kupewa pesa na dada, anaenda sokoni ananunua kemikali, na baada ya kununua kemikali huyu binti anarudi hapa nyumbani anaanza kuchanganya hii kemikali ili apate vipodozi vya kulainisha ngozi. Oya, huyu binti Onume achana naye, huyu binti anajua pesa sio kawaida. Basi baada ya kutengeneza vipodozi, huyu binti kumbuka hajasoma mzee baba, ametengeneza tengeneza tu vipodozi vingine anamgea dada na vipodozi vingine anavikamata yeye, na tayari kabisa wanaenda kuvisambaza mtaani mzee. Haya, tuondoke baba. Dada Anita anafosi kinoma huku mtaani wauze mzee, kipodozi kimoja ni 5,000. Dada Anita anaendelea kupambana huku mtaani, na yule binti Onume anaendelea kufosi kinoma huku mtaani. Oya, binti anapiga debe sio poa, anawaambia watu wanunue hivi vipodozi. Basi kweli huyu binti Onume anaongea kinoma, huyu binti Onume anapiga debe kinoma, na mara ghafla watu wanaanza kununua hivi vipodozi. Binti Onume anauza kinoma, na huku upande wa pili kwa dada Anita anauza kinoma. Basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele. Kumbe huyu binti Onume amekosea kuchanganya hivi vipodozi, amechanganya sumu mzee baba. Ukitumia hivi vipodozi ngozi yako inaharibika kinoma. Huyu binti amekosea kuchanganya. Mara ghafla leo akiwa anauza, raia wanamuungia. Oya, sio poa. Raia wamekasirika kinoma, wanamtaka huyu binti anawauzia vipodozi ambavyo ni sumu, vinaharibu ngozi yao. Leo binti anaungiwa kinoma, anakimbilia nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, huyu binti anawaza Kinoma, atafanya biashara gani nyingine ili apate pesa? Hii ya vipodozi imeshaharibika. Binti Onume kichwa chake kinawaza pesa tu. Onume akiwa hapa nyumbani anachekecha, anawaza na kuwazua, wakiwa na dada wanaandaa chakula. Binti anawaza kinoma, lakini mara ghafla huyu binti Onume akapata wazo. Anakuja hapa nje kwenye geti, anabandika bango. Binti Onume hapa ndani anabandika watu kope. Basi kweli siku ambayo inafuata huyu dada mmoja anakuja hapa ndani kwa Onume kubandika kope. Unaambiwa mjini siku zote wewe njoo na akili yako tu. Huyu binti Onume kumbe hata kubandika kope hajui mzee baba. Basi kweli huyu dada anakuja kubandika kope, lakini huyu binti anabandika kope na gundi ya viatu mzee baba. Huyu binti sio poa, huyu binti amepinda kinoma. Sasa siku ambayo inafuata huyu dada anarudi tena, zile kope zake zimebanduka, na huyu dada Onume akaona usimtanie, anaenda kununua super glue, anakuja kumbandika huyu dada kope kwa kutumia super glue. Lakini mara ghafla huyu dada anakuja kujikuta haoni. Oya, ulikuwa msara sio poa. Na huyu binti Onume ikabidi atimke kukimbia humsara. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Bibi Onume saa zote huyu binti anawaza pesa tu. Onume anawaza kinoma, atapataje pesa mzee? Basi baadaye huyu binti anakuja kujitia ni mshauri wa masuala ya mahusiano. Onume anakuja kujifanya ni mwanasaikolojia, anashauri watu kwenye mahusiano. Basi Onume anakuja kufungua ofisi hapa nyumbani, na baada ya kufungua ofisi kuna huyu dada mahusiano yake yanamtesa kinoma. Huyu dada anatafuta mshauri, na katika kupitapita anakuja kwa huyu binti Onume anamwomba ushauri, na huyu binti Onume anamwambia huyu dada, kama ndoa yako inasumbua, mmeo akikupiga na we mpige mzee. Basi kweli huyu dada anasikiliza ushauri wa huyu binti Onume, na baadaye huyu dada anarejea kwa mmewe, na huyu dada akajaribu kufuata ushauri wa huyu binti Onume, lakini kilichompata huyu dada alipigwa kinoma na mmewe. Anakuja kurudi kwa Onume akiwa na manundu kama yote, anamlaumu kinoma Onume. Onume amesababishwa huyu dada amepigwa kinoma. Oya, sio poa. Na Onume tayari ameshachukua pesa yake ya kumshauri huyu dada. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Onume anawaza kupata pesa, lakini anawaza ni njia gani ambayo atatumia ili huyu binti Onume atumie kupata pesa. Basi leo akiwa anapitapita mtaani hapa mitaa hii, akaona kuna huyu jamaa ni kipofu, na mara ghafla huyu kipofu amepewa pesa na huyu mtu wa gari. Huyu binti Onume anataka kuja kumuibia pesa huyu kipofu, na mara ghafla anakuja kugundua kumbe huyu kipofu anaona, anaigiza kama ni kipofu ili apate pesa. Binti Onume anakuja kumsanukia huyu jamaa kipofu, kumbe anaigiza. Na huyu binti Onume anafosi kinoma atafute pesa mzee. Binti akaona hapa, ngoja nikamsanue dada. Anakuja kumsanua Anita nyumbani kwamba tukapige pesa, wewe igiza kama kipofu alafu mimi nitakuwa nakutembeza, na mwisho wa siku tunapiga pesa za kutosha. Kweli Anita akawaza ni kweli hawana pesa, halafu isitoshe hawana kazi. Basi kweli Anita pamoja na mdogo wake wanaingia mtani. Anita anajifanya ni kipofu na huyu binti Onume anamtembeza mtani, na safari yao inakuja kuwaleta mpaka hapa. Wanakuja kutafuta kijiwe sehemu hii, wanakaa na hapa ndiyo itakuwa ofisi yao. Basi tayari huyu dada Anita anajifanya ni kipofu na ni ombaomba, na binti Onume anajaribu kuambia watu wamchangie huyu dada Anita ni kipofu. Kumbe hii yote wanaigiza mzee. Na mara ghafla akapita huyu jamaa. Huyu jamaa anaombwa msaada. Huyu jamaa anamjua Anita, siku zote Anita huwa anaona, lakini huyu binti Onume akamwelekeza huyu jamaa kwamba dada yake Anita sasa hivi amekuwa ni kipofu, haoni, na ndio maana wanaomba msaada. Basi huyu jamaa anamjua Anita, akamwonea huruma, anatoa pesa ya kutosha mzee, anamgea Anita. Lakini mara ghafla huyu jamaa anaondoka, kuna pesa alikuwa ameweka mfuko wa nyuma. Kumbe huyu binti Onume ni mwizi mzee, na mara ghafla Onume anamchomolea pesa huyu jamaa, na huyu jamaa anastuka, kumbe Onume ni mwizi. Na dada Anita kumbe sio kipofu, dada Anita anaona mzee. Na hii leo huyu jamaa kasanuka, kumbe hawa wote ni matapeli na sio vipofu. Oya, huyu muhuni anamzingua huyu binti Onume, lakini Onume anatimka kinoma. Huyu binti Onume ni mjanja sio poa, anakimbia anakimbia humsara, anamwachia huyu dada Anita. Anita anakamatwa na huyu binti Onume anasepa mzee baba. Huyu binti Onume ni mjanja sio poa, na dada Anita amekamatwa. Da, basi Anita baada ya kukamatwa, kwa bahati nzuri baadaye jioni akaachiwa. Anita anakuja kurudi nyumbani, anakamata mabegi, anamgea huyu mdogo wake aondoke hapa nyumbani. Onume atakuja kumletea msara. Onume aende kwa baba yake, kwa sababu Onume pamoja na Anita sio ndugu wa baba mmoja. Lakini baadaye ikabidi wakubali, wakaendelea kuishi pamoja na siku zikaendelea kusonga mbele. Basi kwa bahati nzuri huyu binti Anita leo anakuja kupata Kazi ya kufanya kazi za ndani kwenye moja kati ya mjengo, na huu mjengo ni wa moja kati ya huyu kidume. Huyu kidume anamsaidia Anita na Anita anafanya kazi hapa ndani, na siku zikaendelea kusonga mbele. Anita pamoja na huyu bosi wanakuwa marafiki kinoma, wanaendelea kuwa karibu na Anita anaendelea kufanya kazi kwa huyu bosi hapa ndani. Basi muda mwingi wanatulia hapa nyumbani, wanatazama movie pamoja. Anita na huyu bosi wanaendana kinoma. Sasa siku moja Anita amerudi nyumbani, huyu mdogo wake Onume anakuja kugundua dada ana furaha kinoma, na huyu binti anataka kwenda kule ambako dada anafanya kazi aone kinachompa furaha dada yake ni nini. Basi huyu binti Onume ni mjanja kinoma. Huyu binti Onume hajatulia mzee, anaingia hapa ndani anaanza kukagua, anaingia chumbani anakagua sehemu moja baada ya nyingine, na mara ghafla anakuja kuona hii pete, na huyu binti Onume akaiba hii pete, na baada ya kuiba pete anakuja kurejea naye nyumbani, na mara ghafla anakuja kwa huyu dada yake Anita na kumwambia Anita kwamba aolewe na yule kidume anakofanya usafi pale ndani. Kumbe huyu binti Onume kamwibia pete yule kidume pale ndani, halafu anamgia dada yake Anita ili Anita aende kuolewa na yule kidume. Na dada Anita ameshausoma mchezo mzima kwamba huyu binti Onume kaiba hii pete kwa yule kidume. Basi huyu binti Anita anakamata hii pete, anakuja kwa huyu kidume, anakuja kuirudisha, lakini huyu kidume anamwita Anita pamoja na huyu binti ni wezi. Anakamata pete yake halafu anawafukuza. Anita akaona usintanie, anakamata mdogo wake Onume, na hii ni safari ya kumkamata Onume na kwenda kumpeleka kwa baba yake. Anaamini akiendelea kukaa naye hapa ndani huyu binti Onume atakuja kumletea msala. Basi Anita anamkamata Onume na tayari kabisa kwenda kumpeleka kwa baba, na maandishi yakapita, na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu. Ndugu watazamaji, kumrazi, siku ya leo sijasoma komenti, lakini komenti zote nitazisoma siku ya kesho. Hebu dondosha komenti kwenye hii video ya leo. Je, ulishawahi kuongea peke yako na ulikuwa unazungumza nini? Dondosha komenti yako na itasikika na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Na mimi naitwa Roboti, big time kwa kuisikiliza pamoja na kuitazama pia, lakini unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na usisahau kulike, usisahau kucomment pia, na usisahau kushare kwa marafiki, na tukutane ndani ya siku ya kesho. Bye bye, I'm out here.